Wengi kujionea huduma zinazotolewa, na moja ya banda lililovutia ni lenye kampuni za Said Salim Bakhresa.
Mwitikio wa mwaka huu umekuwa ni mkubwa zaidi, na sisi tumejipanga zaidi katika kuonyesha product zetu pamoja na ubora tuliokuwa nao wa bidhaa zetu ukiwa katika upande wa kitaifa na kimataifa.
Ni kujaribu kuweka shughuli zetu wote tunahusika katika hili swala la usafiri wa anga kuwa katika sehemu moja. Kwa kiasi kikubwa tunahusiana au tuna maingiliano ya kazi zetu.
Wamepata elimu, wanaelimishwa like how good is the product. Kwa hiyo pia I can see haya maonyesho yamenufaisha watu wengi kuzijua bidhaa.
Wananchi waliojitokeza wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusu maonyesho haya.
Azam wameweza kuendelea sana kwenye swala la michezo. Sisi kama Mbeya City tunaona kuna la kujifunza hasa kwenye zetu swala zima la uuzaji wa bidhaa hasa jezi.
Nimefurahishwa na ving'amuzi vya upungufu wa bei.
Nimepita sehemu kuna makapeti, mimi naona bei ni kubwa zaidi. Nilitegemea labda makapeti itakuwa bei nzuri huku, lakini naona bei iko juu kama vile vile tunavyonunua Kariakoo. Kwa hiyo labda wangeweza kutupunguzia kwa sababu huku ni kwenye maonyesho.
Maonyesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa maarufu kama maonyesho ya Sabasaba yalianza Juni 28 na yanatarajiwa kuhitimishwa rasmi Julai 13 ya mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.